Kuna kitu gani kinaongezeka kwenye ufanyaji kazi wako pale ambapo umekuwa nominated, umeshinda pia? Nasema hivyo kwa maana kwamba the time ambao umebeba tuzo, unaweza kama ulikuwa na project zako ambazo ulikuwa unataka kuziendeleza baada ya pale.
Yeah.
So the time ambao umeshakuwa awarded sasa, award ile hapo uko nalo, kuna mipango gani huwa inabadilika pale baada ya kuwa umeshinda tuzo?
No, mipango ni ile ile, lakini kitu ambayo imenifurahisha ni kwamba kazi yangu inaonekana. So kwa sababu watu wengi wananisema vibaya, man. So sio kwamba kwa hao niwaonyesha, ni kwa mimi tu ambaye like imenipa mimi moyo ili niendelee kuwa msanii.
Si ndio?
Yeah.
Alright. Na kuna kitu chochote ambacho ile tuzo imekuongezea? Maybe kuna baadhi ya wasanii wamekufuata kuja kuomba collabo ama haijakuongeza chochote?
No. No, wasanii hawajajali, man. So mwisho wa siku ni poa, tutaendelea tuna kazi zangu.
Okay. Oh, hawajajali wewe kuchukua ile tuzo.
Yeah, it doesn't matter.
Imekukata kiasi gani? Like mbona hawajaniona na alright, haijakukata chochote isipokuwa imekuongezea morali ya wewe kupambana, si ndio?
Haijanikata. Haijanikata. No. So kila saa nikienda kwa msanii yote wa Bongo ananiambia ananiulizia hela nyingi, man, kama milioni 10 au 15 kufanya collab.
Okay.
Si bora nikanunue tu gari.
Watu wanataka collab, wanakuchaji milioni 10.
Ni kwamba milioni 10.
Yeah, umeona, hata kama ni mdogo kwangu.
Anakuchaji milioni 10.
Nani ambaye ulimcheki akamwambia umpe milioni 10?
Milioni 10 au zaidi. Ah, nisiseme hiyo.
Ni mmoja au zaidi ya mmoja?
Hauwezi kusema.
Yeah, kuna watu, man, lakini poa tu, maisha yanaendelea.
Si ndio?
Ni kazi ipi na kulipa kati ya hizi, DJ Gibbz? DJing, producing and singing.
Kwa sasa hivi ni DJ, lakini mziki yangu inanifanya niwe mkubwa zaidi. So, lakini nalipwa zaidi kwenye DJ.
Alright.
Yeah.
UDJ ndo nakulipa zaidi isipokuwa kuimba kuna kufanya unakuwa mkubwa zaidi na kuproduce kuna kuongezea nini?
Yeah. Yeah. Kuproduce, so kuproduction kila kitu, man. So kuna watu wananiuliza niwatengeneze beats, lakini sasa hivi najitengenezea mwenyewe kwa sababu bado nataka kujenga jina kwenye production. Nataka nyimbo yangu ipige hits, man. Yaani nyimbo yangu ihit au iende semi hits ili watu wengi waniulize kwa ajili ya production. So kama wewe ni msanii, man, alafu unataka beat nishtue tu, bro.
Alright.
Lakini sio kama msanii wa ujinga, man.
Nataka msanii fulani hivi ambaye kakamilika hivyo.
Yeah man, like a good artist. Sio kama awe mkubwa sana, ambaye at least anajijua, amejipata.
Si ndio?
I don't mind.
Umekuwa ukitoka nje sana. Niambie, muziki wetu ukivuka boda ya Tanzania wanauongeleaje? Na kwa upande wako wewe ukienda nchi za jirani hapo, wao wanakuwa wanakuportray kama msanii au wanakuchukua wewe as a DJ?
Kama msanii. Nikitoka nje hawanichukui kama DJ, wananichukua kama msanii. So wanajua kwa sababu ya usanii yangu. Kuna watu nje wanajua kwamba mimi msanii kuliko hapa Tanzania. Kuna watu nje wanajua mimi kuliko watu wananijua hapa Tanzania. Lakini poa tu, wa Tanzania watanijua, bro, I don't care, man. Yeah, man.
Wewe sasa hivi una miaka miwili kwenye hii game.
Yeah.
Kwa tathmini yako ndogo, unaweza kumwambia nini kijana ambaye naye sasa hivi ana plan ya kusema kwamba na mimi nataka nianze kufanya muziki? Kwa wewe ulivyoiona game ya Bongo sasa hivi ilivyo, umeionaje? Unaweza kumwambia kitu gani huyo mshikaji wetu ambaye naye anataka kuingia kwenye game?
Kama mtu akikwambia acha mziki, usimsikie tu, bro. Kama unadhani una kipaji, endelea tu. Kama unajiamini, endelea tu. Yeah.
Kwamba kuna wana wanakatisha sana tamaa.
Yeah. Bro, nilivyoanza, man, unajua watu wangapi napokea DM. Napokea DM, acha mziki, acha mziki, kafungue restaurant ya nini, kawe kuwa mkulima. Bro, nishazipata hizi, man. Alafu kama unaanza mziki wewe utapewa hizi pia.
Alright.
Mwingine kasema angalia huyu dogo. So unajua saa zingine comments zinaweza kukusaidia uwe mzuri.
Yeah.
Lakini mtu ana comment kwa sababu maisha yake ni mabaya, yuko pale Tandale huko bando ya 500 hajala siku nzima, anakuona unafanya vizuri. Ana comment mambo mbaya. So mimi saa zingine nazisoma ili nijiboreshe. So kama mtu anasema hajapenda nafikiria kwa nini hajapenda. Sasa mtu anasema nywele zako kama steel wire.
Alright.
Bro, hapo kuna faida gani? Eh?